Namna ya kuwasaidia machinga kupata maeneo yao ya kudumu, lakini yakiwa na miundombinu yote ambayo ina usahihi. Awali watu wa TAMISEMI walikuwa wameainisha huo mtaa wa Swahili pamoja na Tandamti pamoja na Msimbazi na Tandamti, lakini jinsi tulivyozunguka na kuona na mapendekezo ya machinga kama machinga, lile eneo la mtaa wa Swahili, mtaa wa Nyamwezi ambao liko opposite na soko Nyamwezi pamoja na Nyamwezi na Uzunguni, si ndio? Ambao ndio tunaona kwamba kuna yale majengo matatu ambayo yanawezekana kabisa kufanyiwa mabadiliko kwa ajili ya kwa accommodate ile mahitaji ya machinga. Sasa swala la msingi hapa ambalo mnaweza kufanya sasa, niombe nipate hilo taarifa mapema, alafu ikiwa na alternative ya uendelezaji, namna ambavyo mtaendeleza lile eneo na pengine kwa makadirio linaweza likachukua machinga wangapi. Of course kwa sehemu za chini bado mnaweza mkaweka machinga, bado mnaweza mkaenda basement, na juu bado kama National Housing, kwa maana ya kwamba yale maeneo ambayo tunataka kuyatoa au tunataka kubadili matumizi kwa maana ya kuweka biashara sasa ya machinga na makazi kama kawaida, basi kule juu tuna imani wale wapangaji wenu wataendelea kuwa juu. Sasa ni shauri katika hili sasa, zile taratibu za kisheria zifanyike kuhakikisha kwamba mnatoa notice kwa wale wahusika.
Mama Yuko Kazini.